Assalamu alaikum, karibu na Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya mkate wa mayai mzuri sana. I hope mtajaribu kutengeneza. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, please usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Pia like hii video, share na wenzako ili waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Kwa ajili ya huu mkate utahitaji mayai 4 makubwa ama 5 madogo, kikombe kimoja kasurobo sukari, na nitapiga mpaka ifure kwa kutumia mashine. Itachukua kama dakika 7 hadi 10 ufure uwe mara tatu yake. Kama hauna mashine waweza kutumia mchapo, lakini itachukua muda mrefu. Utapiga mpaka iwe nzito kama unavyoona kwenye video. Uzito wake unatakikana uwe kama hivi. Kala yake pia itabadilika, itakuwa nyeupe kama hivi. Kisha utaweka vanila. Kama haupendi vanila waweza ukatumia iliki. Nimeweka vanila kijiko kimoja kidogo na nitapiga tena mpaka ichanganyike. Ikishachanganyika sitotumia tena mashini sasa. Nitachukua kikombe kimoja cha unga na nitaitunga kama hivi unavyoona kwenye video. Nitaweka kwa mara tatu. Mwanzo nimeweka kidogo, alafu nitachanganya na mchapo kama unavyoona, ama kama hauna mchapo unaweza ukatumia mwiko. Ninachanganya na mchapo ama mwiko kwa sababu sitaki kupoteza ile hewa niloweka kwenye mayai. Ukitumia mashini mayai yako yatajirudi ukishaweka unga, na mimi sitaki hivyo kwa sababu mayai ikijirudi mkate wako hautofura vizuri wakati wa kuoka. So sasa kama mnavyoona nimeweka unga mara ya pili, sasa ninaweka mara tatu na ya mwisho. Unga kikombe kimoja nimeweka kwa mara tatu na nachanganya vizuri pole pole kama unavyoona kwenye video. Na sasa baada ya kuchanganya kwa kutumia mchapo, ninachukua spatula ili nihakikishe kuwa nimechanganya kila kitu vizuri. Na sasa nitachukua bakuli yangu ya kuokea ama baking tin. Nimeweka karatasi chini, baking paper, na nimepaka unga na siagi vizuri ili mkate wangu usigande baada ya kuoka. Na baking tin yangu size yake ni 7 inch, waweza pia ukatumia 8 inch kwa mkate huo. Kisha nitaipiga piga chini kidogo ili kutoa kama kuna bubbles ama air bubbles ndani, na nitabake kwenye oven 180 degrees ambayo nimepreheat kama dakika 10, na nitaioka kwa dakika 30 hadi 40 ama mpaka ukiweka kijiti katikati itoke safi. Na sasa nimeitoa kwenye oven, nimewacha kama dakika 10 ipoe kidogo, alafu natoa na nitaweka kwenye cooling rack mpaka ipoe kabisa. Mkate wangu ukishapoa, nitatoa baking paper kwa chini na utakuwa tayari. Nawakatia ili muone unavyokaa kwa ndani. Kama mnavyoona nimewacha mpaka ikapoa na wala haikujirudi kwa katikati, imeshikilia shape yake vile vile, haikuharibika hata kidogo baada ya kutoa kwenye oven. Na inakaa hivi kwa ndani kama unavyoona, iko soft sana. I hope mtajaribu huu mkate na mtanipatia feedback zenu kwa Instagram. Instagram yangu ni Mapishi Rahisi. Kama uko Instagram basi ukijaribu unaweza ukanitag ama ukanitumia kwa message, nitaona. Asante sana kwa kuangalia video yangu. Kama umependa, please usisahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Pia kama bado hujani follow Instagram, ni follow Mapishi Rahisi. Bye.